Mr. and Mrs. Kigoye sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliishia mauaji ya kutisha na ya hatari kweli yakiendelea ndani ya jiji, na Mr. Kigoye akiwa ndo inspector aliyekabidhiwa kesi ya kufuatilia mauaji hayo kuweza kumpata muuaji, na ni baada ya kunyang'anywa kesi kwa Inspector James ambaye alishindwa kuikamilisha kesi hiyo. Hii ni sehemu ya pili, tunaendelea pale tulipoishia. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director ON. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tuliishia mazungumzo kati ya Inspector James na Inspector Kigoye yakiendelea. Kuna mchezo mchafu tunachezewa hapa. Inspector James aliishia kuguna tu. Tuwe makini na kila mtu akae kijua katika idara yetu tunazungukana. Inspector Kigoye alizungumza kwa akiwa anaondoka mbele ya Inspector James. Baada ya kuondoka mbele yake, Inspector James alijikuta akibaki na mawazo asijue kwa nini mwenzake alimueleza kitu kama kile. Inawezekana Inspector Kigoye kuna kitu amekigundua. Inabidi sasa tuongeze bidii ya kuwapata wahusika. Kisha yeye akawa anaingia ndani kwenda kuangalia eneo la tukio. Inspector Kigoye akiwa anachukua baadhi ya maelezo kutoka kwa wahudumu na watu wengine, mara simu yake ikaita kwa mara nyingine. Alijua ni nini kilichokuwa kiendelea kwa maana alishazoea ule mlio wa barua pepe kuashiria tayari ujumbe mfupi ulikwisha ingia. Naona mnafanya uzembe kila mara ninapowapatia ushahidi. Mnachelewa kwa makusudi mpaka ushahidi unapotea. Sasa ninachokuambia, kama hutakuwa tayari kufuata maelezo yangu, jua kwamba mauaji yataendelea. Ujumbe ulisomeka hivyo na hakuwa mwingine aliyeandika bali ni SRK. Bado akiwa na tafakari ule ujumbe ulioingia muda mfupi kwenye barua pepe yake, mara ukaingia ujumbe mwingine tena ukamfanya ashtuke kidogo. Leo usiku nakuomba ufike maeneo ya station ya Tazara. Ufike kabla ya saa 2 usiku na uje peke yako. Kuna mtu utakutana naye pale, nadhani atakupa ushahidi kamili. SRK, hivi huyu ni nani? Na kwa nani ananipa haya maelekezo? Alijiuliza Inspector Kigoye kabla ya kupata jibu, lakini mwishowe akavunja ukimya na kuamua kumtumia na yeye ujumbe mfupi. Samahani, wewe ni nani na kwa nini unanitumia hizi habari? Kisha akautuma na kuanza kwenda ndani ya gari yake. Akafungua mlango na kuingia ndani, huku macho yake yakiwa kwenye simu yake akisubiria majibu kutoka kwa SRK. Alitulia kwa muda huku akiwa amejiinamia kwenye usukani wa gari yake. Mara ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Haraka haraka akiwa na shauku ya kutaka kujua alichojibiwa, akachukua simu yake na kusoma ule ujumbe. Utakapokuja leo usiku na ukutane na huyo mtu, basi utapata kunijua mimi ni nani. Na kuhusu kutumia wewe ujumbe ni kwa sababu wewe ndio unayefuatilia hii kesi, kwa hiyo sina sababu ya kukupa maelekezo juu ya haya. SRK. SRK. Inspector Kigoye aliendelea kutaja jina la yule anayemtumiaga ujumbe kwa kutumia barua pepe. Security Leadership Kingdom. Ilisikika sauti ya Afande Farida pembeni ya Inspector Kigoye ambayo ilimshtua sana Inspector. Wakati anaingia ndani ya gari hakutazama pembeni yake ili apate kujua kama kuna mtu mwingine. Kumbe wakati anaingia ndani ya gari, Afande Farida alikuwa anamchora tu na akiwa ametulia kimya. Una muda gani kabla ya hujaingia? Huku akifunga mkanda tayari kwa safari. Umenishtua sana. Pole sana mkuu. Da. Huku akiwasha gari na kuiondoa mitaa ile ya Serena Hotel. Safari iliendelea kurudi kituoni huku kila mmoja akionekana kuwa na mawazo juu ya yale matukio yanayoendelea. Security Leadership Kingdom. Wanahusika na nini hawa watu? Inspector Kigoye aliamua kuvunja ukimya kwa kumuuliza Afande Farida. Ni himaya ya siri sana ya ulinzi ambayo inajumuisha baadhi ya viongozi wakubwa wa usalama. Umeyajuaje haya yote? Baba yangu alikuwa ni mmoja wa wanachama wa hiyo kingdom na alikuwa anatamani siku moja na mimi nije kuwa miongoni mwao. Afande Farida alijibu kwa kujiamini. Sikuwahi kulisikia hilo kabla. Usinidanganye mkuu. Kweli ndo nalisikia kwa mara ya kwanza kwako. Kweli? Farida aliuliza kwa mshangao huku macho yake kwa Inspector Kigoye. Ndio, kweli, kwa nini kufiche?
Kwa nini sasa umekuwa ukitaja kifupi chake? Na sio kwa mara ya kwanza kusikia ukitamka hilo neno. Si hata nikueleze vipi uweze kunielewa. Tuache ya kwanza. Aliamua kukatisha maongezi. Ndani ya kituo cha polisi mahojiano yaliendelea baina ya Inspector Kigoye na yule kijana aliyemkamata kama mtuhumiwa wa yale mauaji. Kama nilivyokuambia awali afande, mimi sielewi chochote. Sijakataa kama uelewi chochote. Lakini kwa nini ulikuwa unakimbia wakati nilipokuwa nakuita? Huku akimtazama kwa umakini usoni yule kijana. Uliniogopesha sana kwa ile sauti ya uhitaji wako, alafu ukizingatia niliona bastola yako kiunoni. Hivyo ndio vilivyokutisha? Ilitosha sana kunitisha, tena ukizingatia ulikuwa na nguo za kiraia. Nilishindwa kujua kama wewe ni askari. Laiti kama ningelijua basi nisingekimbia. Jamaa alijibu kwa kujiamini sana. Umesema naitwa Shakiru? Ndio afande. Oh, unaweza ukaniambia ulikuwa na shughuli gani katika ile hoteli? Kiukweli afande, nilikuwa. Shakiru akawa na sita sita kuongea. Kuwa huru Shakiru, maana ukweli wako ndio utakao kuweka salama. Okay, kuna mwanadada mmoja wa kizungu aliniomba tukutane naye pale, na kweli nilifanikiwa kukutana naye. Mnafahamiana na huyo dada? Ndio, ni mpenzi wangu wa muda mrefu na uwaga akija lazima tukutane naye katika ile hoteli. Sawa, nimekuelewa. Lakini nataka kujua kitu kimoja rafiki yangu Shakiru. Huku akikaa vizuri kwenye kiti na kumfanya Shakiru awe makini zaidi. Wakati unaingia katika ile hoteli ulikuwa umevaa tofauti na ulivyokuwa unatoka. Una chochote cha kunieleza? Da, afande. Ndio. Aliitikia Inspector Kigoye kudhihirisha yuko pamoja na yeye. Si kama naweza nikaeleweka mbele yako, lakini ukweli wakati nipo kwenye lift naelekea chini mapokezi. Alisita tena na mlango ukasukuma, kisha akaingia Inspector James. Inspector James aliita huku macho yakiwa kwa yule mtuhumiwa. Vipi, kuna habari mpya? Hapana, lakini kuna faili hapa nilihitaji ulipitie baada ya haya mahojiano. Sawa, haina shida. Huku akipokea lile faili alilopewa na Inspector James. Akaliweka vizuri mezani kwake huku Inspector James akiwa anatoka nje. Okay, tuendelee rafiki yangu. Huku akimtazama Shakiru. Ilikuwa ni kitendo cha ghafla sana. Nilijikuta nakabwa kwa nyuma na mtu nisiyemfahamu kisha akanitolea bastora. Shakiru alizungumza kwa akiwa usoni kama mtu mwenye kujiamini sana, na muda wote huo Inspector Kigoye alikuwa akimwangalia kwa umakini machoni mwake. Kiliendelea nini? Akauliza Inspector. Basi baadaye aliniamrisha nivue nguo zangu. Nilipovua ndipo alipozichukua zile nguo zangu na kuzivaa yeye. Inspector Kigoye aliishia kuguna tu akiwa anamsikiliza Shakiru kwa umakini. Baada ya hapo akaniambia nivae nguo zake na kunichukua hadi kwenye lift alipokuwa ametoboa kitobo. Baada ya kuingia naye ndipo kuna sehemu aligusa baadhi ya nyaya na lift ikaanza kutembea. Ni simulizi nzuri sana aisee. Utasema nasoma kitabu cha mwandishi Amani Kigoye. Inspector alizungumza kwa utani akijua Shakiru ameamua kumdanganya. Afande, najua huwezi kuniamini, lakini baada ya kuingia kupitia ile tundu ambalo alikuwa amelitengeneza, basi ndipo aliponiamuru na mimi niingie pindi utakapotoka wewe. Baada ya kunidanganya. Na wakati mimi napita kutumia ile tundu, nyewe mlikuwa mmejificha wapi? Wakati unahangaika kuingia kwenye ile lifti tulikuwa pembeni yako. Na tulijificha baada ya kusikia kishindo cha vitu kama mlango unasukumwa hivi, na baadaye tukasikia mburuzo wa meza, na ndipo ukamfanya yule jamaa atambue kwamba kuna mtu anakuja kwa kupitia ile ile njia. Kidogo Inspector Kigoye ile habari kaanza kumteka taratibu na kumvuta kimawazo. Kumbe na ulipita na kutoka nje ya lift, na ndipo yule jamaa aliponisukuma na kunitaka nitoke baada yako. Kilikuwa ni kitendo kigumu sana, na ndio maana nilichukua muda mrefu kutoka baada ya wewe kutoka. Na nilipojishauri kutoka na wewe kumbe ndio ulipoamua kurudi tena. Je, huyo jamaa unaweza kumfahamu akija mbele ya macho yako? Kwa kweli sura yake sikufanikiwa kumuona vizuri, kwa maana wakati anaponikamata mimi alikuwa amevaa kitu cheusi usoni, lakini kuna alama niliweza kuiona kwenye mwili wake. Baada ya kusikia hivyo, Inspector Kigoye akaamua kukaa vizuri na kumchombeza Shakiru. Alama gani? Alikuwa na chata ya spider mkononi. Spider? Inspector Kigoye aliuliza kwa mshangao kwa akikumbuka kitu. Haraka haraka mawazo yake yalienda mpaka kwenye yale maegesho ya magari na akakumbuka kuna mtu ndiye aliyemkamatia huyo Shakiru. Na akakumbuka kuwa kuna mtu ndiye aliyemkamata Shakiru na kumkabidhi kwake, na ndiye mwenye ile chata ya spider mkononi. Ikoje hiyo chata?
Imechorwa kwa rangi nyekundu na kunakishiwa kwa rangi nyeusi, huku ikiwa imechorwa na nyuzi za buibui. Unanidanganya Shakiru. Inspekta Kigoye aliamua kumkunja Shakiru kisha akamnyanyua na kumbana ukutani. Kama yule jamaa ndiye aliyekubadilisha mavazi yako, kwa nini usingesema pale pale mbele yangu? Afande, afande, nisingeweza kusema pale kwa sababu ujio wako ndio ulikuwa ukombozi wa maisha yangu. Huku Shakiru akitetemeka na kutaka kulia. Jua unajichimbia shimo refu ambalo utashindwa kutoka baadaye, kwa jinsi unavyoamua kunidanganya mimi. Hapana afande, ninachokueleza ni ukweli kabisa. Na light kama ningesema ukweli pale basi maisha yangu na yako yalikuwa mashakani. Kwa maana kuna mtu alikuwa yuko juu ya hoteli na silaha akijaribu kutulenga mimi na wewe. Na nilikuwa nishaambiwa mchezo mzima. Ile anamalizia mazungumzo hayo, mara askari wengine wakaingia mbio mbio. Kilichowafanya waingie haraka haraka ni zile kelele zilizopigwa na Inspekta Kigoye, wakajua fika tayari kisha chafuka. Na right wangechelewa basi wangemkuta mtuhumiwa kashachafuliwa. Mkuu, tuliza munkari kidogo. Afande Farida aliongea huku akijaribu kumtoa Shakiru mikononi mwa Inspekta Kigoye. Mpelekeni mahabusu, akaamrisha Inspekta Kigoye, kisha akakaa kwenye kiti chake. Majira ya saa 1:30 usiku ilionekana gari ya Inspekta Kigoye ikiwasili maeneo ya stesheni ya Tazara. Sio muuaji anatumia mbinu gani ambazo zinatufanya tushindwe kumfahamu? Alijiuliza maswali yote hayo huku akiwa bado yumo ndani ya gari yake. Halafu kuna vitu vilivyo vinanichanganya katika haya mauaji. Tumezoea kuona muuaji akiwa na chata ya chui. Na leo muuaji akaja na nguo zenye chata ya chui lakini mkononi na chata ya spider. Kichwa chake kilikuwa kimechoka kwa kufikiria yale mauaji. Kuna kitu hapo kinaendelea na nisipokuwa makini basi naweza kupoteza hata kazi yangu. Huku akiwa anapandisha vioo vya gari yake aina ya Toyota Harrier ya rangi nyeusi toleo jipya. Kabla hata hajaamua kushuka kwenye gari, ujumbe mfupi kwenye barua pepe yake ukaingia, na alipoangalia akagundua ni yule SRK. Swali aliuliza na hakuwa na jinsi zaidi ya kumjibu. Ndiyo, nishafika, huku akifungua mlango. Good. Sasa unachotakiwa hapo ni kwenda hadi mahali wanapokatia tiketi, kisha kuna mtu utamkuta pale. Ujumbe ulisema hivyo. Inspekta Kigoye alishuka kwenye gari yake kisha akaroki milango yake, na alipohakikisha amefunga vizuri ndipo alipoanza kupiga hatua moja baada ya nyingine kuingia ndani. Watu walikuwa wachache sana kutokana na mida ile ya usiku. Wai kabla ya dakika moja haijaisha. Ujumbe mwingine ukaingia ukimtaka Inspekta Kigoye awai kabla dakika moja haijakatika. Ikambidi aiweke simu yake mfukoni na kuanza kupiga hatua za haraka haraka hadi alipoona haitoshi ikambidi aanze kukimbia. Lakini alipoingia ndani eneo la ukatishia tiketi, pale pale miguu yake ilianza kuwa mizito kwa kile alichokutana nacho mbele yake. Hakuamini kabisa macho yake baada ya kukutana na maiti takriban 6 na zote zikiwa zimepigwa risasi kichwani. Taratibu akaanza kusogea kwenye zile maiti, na alipoziangalia kwa makini aligundua wale watu wameuawa muda si mrefu, kwa maana damu zilikuwa bado za moto. Ina maana dakika moja tu ndio yamefanyika yote haya? Alijiuliza huku akichomoa bastola yake akaanza kusogea kwenye kile chumba cha kukatishia tiketi ili apate kujua kama kuna mtu. Nako hakuamini macho yake baada ya kumkuta mwanadada ameuawa, na mbaya zaidi akiwa amevaa gauni kama lile la yule dada aliyeuawa Serena Hotel. Da, huyu muuaji ana kasi gani? Na wako wangapi? Alijiuliza. Akabaki amechoka huku akiwa anajishauri na macho yake akiwa kwenye zile maiti. Ghafla akahisi mtu anapita nyuma yake kwa kasi ya kimbunga. Haraka haraka aligeuka lakini hakuweza kuona mtu. Ndipo alipokamata bastola yake na kuanza kuhisi hali ya hatari ikimnyemelea. Alipiga hatua taratibu na mapigo ya moyo wake yakiwa yanadunda kwa kasi ya aina yake. Relax Kigoye, alijipa moyo. Hatimaye alifanikiwa kufika hadi ndani ya stesheni mahali ambapo yanakuwa yamepakiwa mabehewa. Aliangaza kila kona lakini hakufanikiwa kuona mtu wala kitu chochote. Alipomaliza kukagua kwa muda na kujiridhisha machoni mwake, basi akaichimbia silaha yake mafichoni. Hapa kuna mchezo unachezwa sio bure. Ile anamalizia kuongea hiyo kauli, mara huko nje akasikia sauti kama ya gari ikiondoka kwa kasi ya ajabu. Ilimbidi akimbia haraka haraka kutoka nje na bastola yake akiwa amekwisha itoa. Alipofika nje ya kuamini macho yake baada ya kuona gari ndogo ikiondoka maeneo yale, na ndani yake alifanikiwa kuwaona watu wawili lakini hakuweza kuwatambua.
Shenzi kabisa, alijilaumu huku akipiga teke chombo cha kuhifadhia takataka. Simu ilianza kuita na haraka haraka akaitoa, na alipoiangalia kwa umakini aligundua ni SRK. Bado kasi yako ni ndogo sana na hao jamaa inaelekewa na kuzidi ujanja. Ila bado una nafasi ya kujua ukweli. Cha msingi naomba weekend hii tuonane na sitokuambia wapi kwanza. Ujumbe ulisomeka hivyo. Pale pale alipomaliza kusoma ule ujumbe, ikambidi atoe taarifa kwa askari wenzake ili waje eneo la tukio. Hakuna masika yasiyokuwa na mbu, na kila lenye mwanzo basi halikosi mwisho, alijisemea kwa kujipa moyo ya kwamba ipo siku ukweli utajulikana. Lilipita lisali moja ndipo askari wenzake walipotia timu eneo la tukio. Vipi mkuu? Farida ndiye aliyekuwa wa kwanza kumsalimia Inspector Kigoye. Safi, ila mambo bado magumu. Inaelekea una pua kali sana za kunusa matukio ya mauaji. Kwa nini umeniuliza hivyo? Alihisi Farida kuna mtego anataka kumuingiza. Hapana, sina nia mbaya, ila kila tukio la mauaji lazima uwe wa kwanza kulijua, au linapotokea basi wewe lazima uwepo maeneo hayo. Inspector Kigoye hakujibu zaidi ya kutoa maelekezo na kuondoka zake, akiwaacha akina Farida wamalizie wakisaidiana na Inspector James. Sijawahi kuchanganywa na kesi kama nilivyochanganywa na hii kesi ya sasa, alijiongelea mwenyewe akiwa ndani ya gari. Ujumbe mfupi wa kawaida ukaingia ndani ya simu yake. Honey, please, nakuomba wahi kurudi home. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mkewe Bibi Salome ama Mrs. Kigoye. Soon nitakuwa home, alijibu kisha akaitupia simu kwenye siti yake ya kushoto. Kweli baada ya lisali moja Inspector Kigoye alipaka gari yake mbele ya nyumba yake. Ilikuwa ishatimu saa 4 za usiku, huku akiwa anaonekana kachoka kupita maelezo. Alianza kupiga hatua kufuata mlango ulipo. Aliusukuma kisha akaingia ndani na kama kawaida yake akavua tai na kuitupa kwenye sofa. Akawa anapiga hatua kwenda chumbani huku akiwa anavua shati lake na kulitupa sakafuni. Lakini kabla hajafika mbali akashangaa taa ya sebuleni ikiwashwa. What? Hukutarajia eh? Mkewe alimuuliza. No, but kama ulipanga kunifanyia hivi. Okay, usijali. Huku macho yake akitoa kwenye tai ya mumewe na shati. Ina maana asubuhi wakati nakupa maelekezo kunielewa? Kuhusu nini? Umesahau kumbe? Huku akinyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekalia na kwenda kusimama mbele ya mumewe. But don't worry. Leo nilihitaji tutoke out. Na mimi niwe ndo nakufanyia kila kitu. Itapendeza sana lakini najihisi kama no, usikubali kukataa na usikatae kukubali. Huku akimalizia na busu matata mdomoni mwa mumewe ili kusudi amlegeze. Baada ya muda walionekana mtu na mumewe akiwa amependeza hatari. Inspector Kigoye alivaa suti yake moja matata nyeusi. Inspector Kigoye alivaa suti yake moja matata nyeusi na mkewe alivaa gauni lake moja jeusi refu lenye mpasuo hadi mapajani. Lilikuwa gauni zuri lililomkaa vizuri mwilini mwake na kulichora ipasavyo umbo lake zuri la kimisi. Nimesema leo nitafanya kila kitu mimi, huku akimpokonya funguo mmewe na kumtaka akae kushoto. Nitaendesha mimi, wewe leo mume wangu tulie tu. Wakaingia ndani ya gari na safari ya kwenda out ilianza. Wakiwa wametulia kwenye moja ya meza katika hoteli mojawapo kubwa jijini, huku meza ikiwa imechafuka kwa vinywaji na vyakula vya gharama. Ilikuwa inaelekea majira ya saa 6:30 usiku. Ilikuwa inaelekea majira ya saa 6:30 usiku, mtu na mumewe akiwa bado anakata kiraji taratibu, huku wakipiga soga za ujana wao enzi za uchumba wao. Natumaini leo bibi umefurahi sana eh? Mrs. Kigoye alimuuliza mmewe. Kwa nini nisi enjoy? Basi vizuri. Vizuri kama umefurahi. But sorry, ngoja niende mariwatoni kwanza. Mkewe aliamua kumwaga. Hiyo ni baada ya kupita mwanadada mmoja alionekana amelewa sana akielekea mariwatoni. Okay sawa, usijali. Lakini usichelewe sana eh. Huku akiendelea kunywa kilaji chake. Huo sasa wivu huo, huku akitabasamu. Mrs. Kigoye akiwa anaelekea maliwatoni, ghafla aligongana kikumbo na mwanadada mwingine aliyekuwa anatoka chooni. Dada vipi? Mbona uangalii mbele?
Samahani, Mrs. Kigoye aliomba msamaha. Samahani kitu gani? Ina maana uone? Da, ina maana hujui maana neno samahani? Aliamua kupandisha sasa. Kwa hiyo unataka kunipandishia? Yule dada aliwaka kama wasemavyo watoto mjini, huku wakitaka kushikana. Lakini walikuja watu wakaamua na kila mmoja akachukua 50 zake. Mr. Kigoye akiwa bado yuko mezani akimsubiria mkewe atoke ili kusudi arejee nyumbani, zilikatika takriban dakika 15 ndipo zilipoanza kusikika sauti za makelele zikitokea chooni. Tena mbaya zaidi zilitokea kwenye choo cha wanawake. Mr. au Inspector Kigoye alishtuka baada ya kusikia zile kelele zikilingana na sauti ya mkewe. Haraka haraka akawahi hadi chooni na kuwakuta watu wamekwisha jaa. Kabla hata hajamfikia mkewe, aliona michirizi ya damu iliyoanza kumpa hofu hata yeye mwenyewe. Salome, aliita kwa sauti, lakini kwa bahati mkewe akaitika huku akimsogelea na kumkumbatia. Mwili mzima alikuwa anatetemeka na baadhi ya damu zikiwa zimemrukia, macho akiwa ameyatoa kwa uoga kushuhudia kifo cha yule dada aliyekuwa amelewa chakari. Ikumbukwe huyu ndiye yule dada aliyewapita kipindi kile wakiwa bado wamekaa mezani. Kimetokea nini? Inspector Kigoye alimuuliza mkewe. Mrs. Kigoye hakuweza kujibu zaidi ya kuangalia juu ya dari la choo na kukutana na tobo lililotobolewa na muuaji. Umeweza kumuona muuaji? Alimuuliza akimnong'oneza mkewe bila wengine kusikia. Mkewe alikataa kwa kutikisa kichwa. Tuondoke haraka. Huku akitoka naye mkewe na kwenda kwenye gari yao. Naomba funguo, nitaendesha mimi wakati wa kurudi. Inspector Kigoye alichukua funguo kutoka kwa mkewe. Inspector Kigoye alichukua funguo kutoka kwa mkewe. Safari ya kurudi nyumbani ilianza, na muda wote ndani ya gari hakuna aliyesubutu kumuuliza mwenzake. Kila mtu alikuwa kimya na mkewe alionekana kama amechanganyikiwa kwa kuweza kushuhudia mauaji. Kichwani mwa Inspector Kigoye, yeye alikuwa akizidi kufikiria yale mauaji kwa jinsi yalivyotokea. Yalikuwa hayana tofauti sana na yale mauaji yaliyofanywa kwenye yale matukio ya kuchinjwa kwa wale watoto. Staili ni ile ile ya mauaji, alijisemea kimoyomoyo huku gari ikiwa barabarani. Ulifanikiwa kumuona muuaji? Aliamua kuvunja ukimya baina yake na mkewe. Nilifanikiwa kumuona mgongo tu, lakini baada ya kufanya tukio alipitia juu ya dari na kuondoka zake. Alivaaje? Alivaa gauni jeusi fupi, juu alivaa koti la kuteleza lenye chata ya chui mgongoni, huku akiwa kama anatafakari na kujaribu kukumbuka jinsi alivyokuwa amevaa yule muuaji aliyebahatika kumshuhudia. Baada ya kupewa yale maelekezo, Inspector Kigoye alianza kupata picha yale matukio ya mwanzo tu, huku akifunga breki kubwa na kupaki gari kando kando mwa barabara. Alishuka huku akiwa kama amechoshwa na hali fulani na kwenda kusimama nyuma ya gari. Vipi? Mbona umebadilika ghafla? Mkewe alimuuliza huku akishuka na kumfuata mumewe alipo. Mambo yamekuwa magumu sana na nahisi kazi inanishinda. Kwa nini unasema hivyo? Huyu muuaji haswa haswa ni nani? Na kwa nini anafanya matukio haya? Hiyo ndio kazi yako mume wangu. Lazima upambane kumpata muuaji. Sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Nahisi kuna wingu zito mbele yangu. Na pia nafikiri wakubwa zangu wamenipa kesi ili wanitafutie sababu. Huku akiwa amechoka na kujiinamia. Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Unajua nimechoka na kila siku kushuhudia damu za watu zimemwagika. Nalijua hilo. Yaani leo tu nimeshuhudia watu takriban 10 nao wamepoteza maisha. Alafu muuaji bado hajajulikana. Du, Mrs. Kigoye aliishia kuguna akiegamia gari. Okay, nimekuelewa. Naomba turudi nyumbani basi. Huku akiwa anamkokota mumewe na kurudi ndani ya gari. Safari ya kurudi nyumbani iliendelea, lakini Inspector Kigoye alionyesha dhahiri ya kuwa amechoshwa na yale mauaji. Unataka kunieleza nini juu ya haya mauaji? Mkuu, hata sijui nianzie wapi kukuelekeza. Unataka kuniambia hii kesi imekushinda? Da, nahisi moyo wangu unawaza hivyo, lakini mwili wangu hautaki. Sitaki kuamini kwamba inspector ninayekutegemea leo hii unatamka maneno kama hayo. Sikuwahi kukutana na muuaji mwenye akili kama huyu wa sasa. Na naweza kusema kwamba kuna makundi mawili yanafanya kazi ya kulipiziana visasi. Huku akimwangalia mkuu wake kwa ukakamavu. Kama umeshaligundua hilo, kwa nini usichukue hatua? Hapo ndipo kwenye shida mkuu. Shida gani inspector?
Unajua ni kesi ngapi tunazopata jeshi la polisi juu ya mauaji yanayoendelea huku kiholela holela? Kamishna wa jeshi la polisi alifoka huku akiwa macho amemkazia Inspector Kigoye. Nakupa wiki moja uwe umeshapata muuaji na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. La sivyo na wewe utakuwa kwenye matatizo. Sawa mkuu, unaweza ukaenda. Inspector Kigoye aliachia saruti moja kali ya kikamavu kisha akaondoka zake. Alifika nje kwenye gari akiwa anasubiriwa na Afande Farida kwa hamu. Vipi, kwema huko? Wewe kutoka wapi? Huku akiingia ndani ya gari. Safari ya wapi? Tunaelekea kwa IGP mstaafu. Huku akiwasha gari. Breki ya gari ikafungwa mbele ya nyumba ya IGP mstaafu. Inspector Kigoye akiwa na Afande Farida walishuka huku akiwa wanachunguza kila kona ile nyumba. Kwa ulinzi huu uliopo hapa inakuwaje? Kwa ulinzi huu uliopo hapa inakuwaje IGP akatoka na kwenda kufanya mauaji? Inspector Kigoye aliuliza. Hapo ndipo kwenye kiini cha tatizo. Ndio, nilisema kuna mchezo mchafu unachezwa kati yetu. Kisha akagonga geti. Habari. Safi, niwasaidie nini? Mlinzi aliuliza huku amevalia sare zake za jeshi la polisi zilizomkaa vyema na silaha yake mkononi. Inspector Kigoye sambamba na Afande Farida walitoa vitambulisho vyao na baada ya kukaguliwa ndipo waliporuhusiwa kuingia ndani. Lakini walipoingia ndani walishtushwa na kukutana na kundi la watu wakiwa kwenye nyuso za huzuni. Waliangaliana kwa usoni kisha wakaanza kuzipigia hatua taratibu kusogea. Ina maana kuna msiba? Hata sielewi. Lakini kwa nyuso hizi kutakuwa kuna jambo la kuhuzunisha, Farida alijibu. Walisogea hadi eneo la tukio na kukuta watu wakiaga maiti na kutoa salamu zao za mwisho. Iliwabidi na wao waungane katika lile tukio, maana Waswahili wanasema ukikuta wenzako wanalia basi na wewe huna budi kulia. Alitangulia Farida mbele huku akifuatiwa na Inspector Kigoye hadi kwenye jeneza. Lakini baada ya kuiona ile maiti kidogo, Inspector Kigoye alishtuka. Sura ya ile maiti ndo ile ile ya yule dada aliyeuawa jana usiku na mkewe ndiye aliyeshuhudia mauaji yake. Hapa kuna kitu kinaendelea kwa IGP, alijisemea moyoni huku akijaribu kutoa heshima zake za mwisho. Baadaye walipata wasaa wa kufanya mahojiano na IGP mstaafu. Ni binti yangu wa mwisho, lakini watu walivyo na roho mbaya wameamua kumuua kikatili yani. Da, pole sana mkuu. Nishapoa, lakini hali kwa sasa imekuwa ni ya kutisha sana katika familia yangu. Haijapita hata wiki nimetoka kumzika mwanangu na mke wangu sambamba na wajukuu zangu wawili waliochinjwa kikatili. Alizungumza kwa uchungu sana ndugu wa IGP. Jikaze mkuu. Hapana, nashindwa kuvumilia inspector. Halafu mbaya zaidi muuaji mpaka sasa hajatiwa hatiani, na hapo hapo mimi ndio inaonekana kuwa ndo muuaji. Inspector Kigoye na Afande Farida waliangaliana kwa muda kisha wakaendelea kuzungumza na IGP. Naamini siku si nyingi tutaweza kumtia hatiani muuaji anayefanya haya matukio. Sawa mkuu, huku akisimama. Ngoja sisi tukuache, maana kuna majukumu mengine yanatusubiri. Sawa, na asanteni kwa kujumuika nami. Sawa mkuu, usijali, poleni sana. Huku Inspector Kigoye akimkumbatia IGP wake wa zamani na kumpiga piga mgongoni. Nadhani sasa nimeanza kupata picha fulani hivi. Picha gani? Farida aliuliza kwa umakini. Huyu muuaji anayefanya matukio ni kama analipiza kisasi. Yes, niamini kwa ninachokuambia. Asa inabidi turudi alafu tuanze kuangalia mtiririko wa haya matukio yalivyotokea hii wiki. Unataka kusema nini? Ni hivi, tuanze na tukio la kuona kuchinjwa kwa wale watoto halafu likafuata tukio gani? Kuuawa kwa yule binti pale Serena Hotel. Good, halafu likafuata tukio la station, ndipo likafuata ile la huyu binti wa IGP. Umegundua nini? Inspector Kigoye alimuuliza Farida. Hapana, bado sijagundua kitu chochote. Okay, usijali, utaelewa tu. Ila nataka tukachukua mafaili yote haya mauaji alafu tukutane nje ya mji kwa kazi maalum. Huku akiondoa gari yake kwa kasi. Upande wa pili nako kulikuwa na maombolezo ya mazishi. Yalionekana majeneza mawili ya wasichana yakiwa mbele ya kanisa moja kubwa lililopatikana nje kidogo ya jiji. Wakati watu wakiendelea na maombolezo, ndiko huko nje gari moja ya gharama ilipaki. Ilikuwa imewekewa ulinzi wa hatari kila kona na walinzi wengi walikuwa ni watoto wa kike tena warembo ile mbaya. Katika msiba huko kulikuwa hakuna mwanaume hata mmoja. Wote walikuwa ni wasichana watupu tena bado wabichi.
Hapo hapo wengine baadhi walikuwepo kwenye umri wa kati. Nguo walizozivaa zililingana kwa wote. Walivaa gauni zao fupi zenye rangi nyeusi. Gauni zilikuwa zimewabana na kufanya maumbile yao yaonekane vizuri na kumtamanisha kila mwanaume yote atakayewaona. Sasa ukichanganya na kwa jinsi walivyo warembo, basi ni balaa. Miguuni wote walivaa viatu virefu vyeusi, bila kusahau vichwani mwao wote walikuwa wameweka aina moja ya nywele, yaani wamebana mchicha. Yule mwanamama alishuka ndani ya gari yake ya kifahari huku akiwa amevaa mavazi yale yale tuliyopata kumuona kwa mara ya kwanza kabisa mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu. Watu wote walimtii pindi mguu wake wa kulia ulipogusa ardhi na kiatu chake kirefu. Hakukuwa na mvulana hata mmoja, yaani unaambiwa kundi lao lilikuwa ni la wasichana watupu. Kwa haraka haraka walipata kuwepo wasichana takriban 20 na kila mmoja alionekana kuwa na kazi yake. Kwa maana kulikuwa kuna kikundi cha wadada watano walionekana muda wote wakicheza na kompyuta zao. Walikuwepo waliokuwa katika sekta ya ulinzi takriban wasichana 10, tena wakiwa na silaha zao wakizunguka zunguka lile jengo lao. Na wengine waliobaki walikuwa ndani wakiendelea na utaratibu wa ibada. Yule mwanamama alianza kupiga hatua kuelekea ndani kwenye lile jengo lililokuwa likionekana kama kanisa. Alifika hadi mbele alipokuwa yale majeneza mawili, kisha akapiga magoti mbele yake. Hakika ninyi ndio wanangu niliowapenda sana, na sina budi kupambana ili kusudi kulipa damu zenu. Huku akipewa kiberiti. Alikamata kile kiberiti na kukiwasha, kisha kwenda kuwasha mishumaa miwili iliyokuwa mbele ya yale majeneza. Mpumzike kwa amani watoto wangu. Kisha akageuka na kusimama kuwageukia wale wasichana walioonekana kumtii sana yule mwanamama. Kila msichana aliacha kazi yake na hata wale waliokuwa wakilinda usalama iliwabidi waingie ndani. Nadhani kila mmoja ameshaona jinsi gani maadui zetu wanavyozidi kutuwinda. Na mbaya zaidi, sisi ndio tunajulikana kwamba ndo wauaji na wenzetu hawajulikani katika jeshi la polisi. Alitulia kisha kuangalia watoto zake ili apate kujua wanamsikiliza au la. Na anaposema watoto wake haimaanishi kwamba ni watoto wa kuwazaa, hapana. Alikuwa na maana ya kwamba ndiye aliyewalea tangu walipokuwa wadogo hadi umri huo walipofikia. Kwa kifupi, huyu mwanamama alikuwa akiwakusanya watoto wa kike waliokuwa wakiishi katika mazingira magumu, watoto wa mtaani na mayatima, kisha kuwalea na mwisho wa siku kuwatumia katika kufanya mauaji. Sasa ninachotaka kutoka kwenu, naomba muwe makini na sitaki niwaone mkizurura hovyo. Ndiyo mama, wote waliitikia wakiinamisha vichwa vyao chini. Sitaki mtoke nje ya ile eneo la kambi yetu. Ndiyo mama. Na pia sitaki nisikie mnamruhusu mtu yeyote kuingia humo. Hakuna kutoka bila ruhusa yangu, tena kwa kazi maalum. Ndiyo mama. Baada ya kuongea hayo, alianza kupiga hatua kutoka nje ya lile kanisa. Huyo hadi ndani ya gari, huku sura yake ikiwa imefunikwa na kile kidude chake cheusi, na hakutaka kukivua hata mara moja. Na unaambiwa hata wale wasichana wake kuna baadhi hawakuwahi kuiona sura yake. Aliingia ndani ya gari kisha akaondoka zake na kuwaacha watoto wake wakitoa majeneza ya wenzao ili wakawazike. Lilikuwa ni eneo kubwa lililozungushwa uzio wa nyavu, na kwa mbele kidogo ilionekana kama shule kubwa na baadhi ya wanafunzi wakipitapita huku na huko. Na inasemekana ilikuwa ni shule ya wasichana tu. Walimu waliofundisha pale walikuwa ni wasichana tu. Kwa kifupi, katika ile taasisi hakuwa na mwanaume hata mmoja, na kama ataonekana basi ajiandae kufanywa kitoweo. Ilikuwa ni taasisi kubwa iliyokuwa inajitegemea kwa kila kitu. Mashamba makubwa yalionekana yakiwa yamezunguka yale maeneo. Mazao ya chakula mfano mahindi, mtama, mihogo yalionekana kustawi vizuri na yalikuwa yakipatiwa huduma zote muhimu. Kwa kifupi, ile taasisi kwenye masuala ya chakula ilikuwa haina shida wala haiteteleki. Kulikuwa kuna ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, bata na mifugo mingine mingi ambayo iliwapatia vitoweo. Gari ya yule mama iliweza kutokomea na kupotea machoni mwa yale maeneo, huku wale wasichana wakiwa wanazika miili ya wenzao. Gari ya Inspector Kigoye ilionekana ikipaki nje ya jiji kwenye mji mmoja mdogo uliofahamika kama Kibaha mkoani Pwani. Nadhani hapa tukiuliza wenyewe tunaweza kupata mahali pazuri, Inspector Kigoye alizungumza. Sio mbaya, kwani tunakaa kwa muda gani? Sidhani kama itazidi siku tatu. Huku akishuka kwenye gari. Haraka haraka walijiongea hadi kwenye Haraka haraka walijiongea hadi kwenye kikundi kimoja cha madereva bodaboda na kuwasalimia. Habari zenu waungwana. Salama kaka, waliitikia karibia wote na macho yakiwa kwao. Samahani ndugu zangu, hivi hapa panaitwaje? Hapa bwana ni Kibaha kwa Matias, dereva bodaboda mmoja alijibu. Okay. Vipi, kuna mtu namtafuta? Hapana, sema tu wageni maeneo haya. Sasa tulikuwa tunaulizia kama tunaweza kupata vyumba vya kulala wageni. Wale madereva bodaboda wakaangaliana kwanza, kisha mmoja wao akajibu, ah, mbona hilo hapa halina shida. Loji mbona zipo nyingi tena tu za kutosha, mwingine alidakia. Wazinzi utawajua tu. Dereva mwingine alizungumza kwa utani akisababisha kijiwe kizima kiangue kicheko. Mtaa wa pili hapo kuna loji inaitwa Aman Lodge, iko vizuri. Tuna kule mbele zipo kama mbili hivi. Moja inaitwa Baraka na nyingine inaitwa Safari. Oh, asante sana ndugu yetu. Inspector Kigoye alimshukuru huku akimpatia mkono. Usijali brother, huku akipokea mkono na kujikuta akipatiwa noti ya shilingi 10,000. Vipi sasa brother, tuwapeleke? Maana shemeji amechoka kutembea huyo. Dereva mwingine alizungumza kwa kipasha moto pikipiki yake. Hapana, usijali, tuna usafiri wetu. Huku wakiondoka zao. Wakiwa ndani ya gari wakaanza kujadiliana mtu na mkuu wake. Una uhakika kukaa kwa siku tatu tunaweza kupata ufumbuzi wa hili swala? Farida aliuliza. Ndio, na uhakika 100%. Upande wa kituoni, kijana, Inspector James alimuita Shakilu aliyekuwa amekaa mbele yake. Naam afande. Unajua utateseka sana kama hutokuwa tayari kutueleza ukweli unaoyajua. Afande, ukweli gani mnaotaka wakati kila kitu ninachokijua nishawaeleza? Sasa sikiliza nikwambie kitu Shakiru. Hizi kesi zote za mauaji zitakuangukia wewe. Niko hapa kukusaidia, lakini endapo utaamua kunieleza ukweli. Afande, sina ukweli wowote zaidi ya niliowaeleza. Afande Ibra, njoo mchukue mpeleke kwenye gari yangu. Inspector James aliagiza. Bila kuchelewa, Afande Ibra aliingia na kumnyanyua Shakiru kisha kutoka naye nje. Inspector James alinyanyuka na kwenda zake nje, kisha akaondoka na Shakiru kusikojulikana. Samahani mke wangu, leo sitorudi nyumbani na nitakuwa nje ya jiji kwa takriban siku 3. Maana hii kesi imenifanya nipewe muda nihakikishe mtuhumiwa anapatikana, la sivyo kibarua changu kitaota nyasi. Ulikuwa ni ujumbe mfupi aliotuma Kigoye kwenda kwa mkewe Salome. Alipomaliza kutuma ule ujumbe akaiweka simu yake mezani huku macho na mikono yake vikiwa kwenye laptop na pembeni yake kulikuwa kuna mafaili ya yale mauaji. Hawa wauaji naelekea wamesomea hiyo kazi ya kuua. Farida aliamua kuanzisha maongezi baada ya kuona wamekaa kimya kwa muda mrefu. Kinachonipa wasiwasi na kuamini hawa wauaji ni makundi mawili tofauti ni hizi aina za mauaji wanazozitumia. Ukiangalia maiti za hawa wadada utagundua wenyewe huuliwa kutumia risasi ama sumu. Na ukijaribu kuziangalia maiti za watoto wa IGP basi utagundua muuaji anatumia vitu vyenye ncha kali na kuwakata katika miili yao. Yes, sasa hapo nimekupata mkuu. Farida alionekana ameanza kuelewa somo. Nilichokuwa nawaza hapa ni kwamba hapa kuna makundi mawili yanafanya kazi ya kuua watu kwa kundi lingine kwa kulipiza kisasi. Unataka kuniambia ili kundi la pili linaweza kumuhusisha IGP mstaafu? Naweza nikasema hivyo, japokuwa sina uhakika wa moja kwa moja. Sawa, nimeanza kupata mwanga wa hii kesi sasa. Farida aliongea kwa kukagua faili moja kwa umakini. Wakiwa wako bize kuyakagua yale mafaili, mara simu ya Inspector Kigoye ikaanza kelele kuashiria ujumbe mfupi kwenye barua pepe umeingia. Haraka haraka akaichukua ile simu na kuanza kusoma ule ujumbe. Mahali ulipokwenda sio sehemu sahihi, lakini pia hutakiwi kukaa kwa muda mrefu. Nachotaka kuambia ni kwamba jaribu kufuatia suala la Spider. Ujumbe ulisomeka hivyo kisha ukaishia hapo. Inspector Kigoye aliweka simu yake chini, lakini kabla hajatulia mara ikaanza kuita kuashiria kuna mtu alikuwa anapiga. Alinyanyua tena simu yake kisha kaangalia na kugundua ni mkewe. Kabla hajapokea alimpa ishara Farida kukaa kimya wakati akiwa anaongea na mkewe. Ndio utaratibu gani wewe umeanza siku hizi wa kukaa kwa kutumia SMS? Sorry my wife. Ilikuwa ni ghafla sana mpenzi. Hata kama lakini ulipaswa kunieleza mapema na sio hivyo ulivyonifanyia. Lakini si nimekueleza mke wangu. Imekuja ghafla tu. Okay sawa. Lakini unanifahamu nadhani.
Kisha akakata simu. Hiki kivumbi kingine sasa, Inspekta Kigoye alijisemea huku akiweka simu yake mezani na kumfanya Farida atabasamu. Wakiwa bado wanaangaliana, mara simu ya Farida iliita na alipoitoa tu akampatia ishara mkuu wake ya kwamba akaongele nje. Okay, poa, haina shida. Huku akikaa kwenye kiti. Farida alitoka nje ya kile chumba ili apate kuzungumza na mtu aliyempigia. Zilikatika takriban dakika 15 ndipo Farida aliporejea tena chumbani. Sasa tunaanzia wapi? Kwanza tujue ukweli ya kwamba hawa Spider wana mahusiano gani na IGP. Baada ya hapo ndo tuje kuangalia kisa nini cha haya mauaji. Inspekta Kigoye alizungumza kwa weredi huku akiwa anamtazama Farida usoni. Okay, good. Sasa tugawane kazi. Wewe deal na nyaraka zote alafu mimi nitakuwa nawafuatilia hawa Spider. Farida alitoa wazi. Jambo zuri hilo. Inspekta Kigoye aliunga mkono. Katikati ya jiji zilionekana gari mbili ndogo nyeusi zikiwasili katika nyumba anayoishi IGP mstaafu na kupaki. Walishuka wale wadada wa gauni fupi nyeusi na vikoti laini vyenye chata ya chui kama kawaida yao. Usoni walificha nyuso zao kwa kipambo chao cheusi kilichowapendeza vizuri, huku wakiwa na viatu virefu. Hawakutaka hata kupoteza muda zaidi ya kuanza kudandia ule ukuta kwa ustadi wa juu. Wakatua upande wa pili wa ukuta, yaani kwa ndani. Walipotua tu zilianza kusikika sauti za watu wakiugulia maumivu ya visu. Askari waliokuwa zamu siku ile unaambiwa walikuwa na bahati mbaya, kwa maana walicharangwa charangwa kama kuku ama nyama ya ng'ombe buchani. Walikuwa wakina dada sita tu, lakini kazi walioifanya ilikuwa ni kazi ya wanaume 20. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa maana wale askari kuuawa kirahisi licha ya kuwa walikuwa na bunduki zao mikononi mwao. Baada ya kuwasambaratisha wale walinzi, ndipo walipokwenda kulifungua geti na mama yao aliingia kwa akiwa anatembea kwa madaha kama ilivyo kawaida yake. Mkononi mwake alikuwa ameshika visu vyake vikali na akiwa amezungukwa na wale wasichana walioongoza kuingia ndani. Ilikuwa ni kuchinja kwa kila waliyemkuta ndani huku akitafuta chumba anacholala IGP. Kabla hajafika mbali, mara akatokea mwanadada aliyekuwa ni mfanyakazi wa ndani wa ile nyumba ya IGP. Mama, yule house girl aliita kwa akinamisha kichwa mbele ya yule mwanamke. Kazi nzuri mwanangu. Akamkumbatia na kumbusu shavuni. Huyu mpuzi analala wapi? Alimuuliza baada ya kusalimiana. Analala chumba kile pale, alionyesha kwa kidole, kisha wakaanza kukisogelea. Wakasimama mbele ya mlango na bila kuchelewa waliuvamia ule mlango kwa fujo hadi ndani. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya pili. Simulizi tamu kweli kweli. Nini kiliendelea? Nini chanzo cha haya mauaji? Na hivi vikundi viwili ni kipi na kipi na kwa nini wanauana? Nadhani mama huyu ndani ya sehemu ya tatu ataweza kuongea na tutaweza kujua anaongea nini na IGP. Hapo ndipo tutaweza kuanza kupata picha kamili. Kilichoendelea mimi mwenyewe sijui, lakini ungana nami ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi Mr. and Mrs. Kigoye kuendelea kupata majibu juu ya sintofahamu hizi zilizojitokeza ndani ya simulizi nzuri. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Amani Kigoye na hapa ni Simulizi Mix.